Allahu akbar walillahi alhamdu.
Siasa Ali Chance, huyu atakuwa mkuu wa mkufunzi wetu wa semina hii yetu ya leo, na anayefuatia pale ni Ustadh Abdul Qadir, naye leo vile vile kwamba ni mkufunzi wetu wa semina yetu ya leo. Anayefuata ni Ustadhi Ali Idi Ali ambaye ni mratibu wetu wa mkoa, na naye vile vile kwamba atakuwa ni moja katika watu wa mada siku yetu ya leo. Anayefuata ni Ustadh Ahmad Katoba, yeye ni mratibu wetu wa kanda za nyanda za juu kusini, naye ni moja katika watu wa mada. Anayefuata ni Alhaji Chande Naricho ambaye yeye ni mjumbe wa baraza, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wa BAKWATA, lakini naye vile vile kwamba leo ni katika wazee wetu kwamba kutuwakilisha katika semina yetu ya leo. Anayefuata pembeni yangu hapa anaitwa Sheikh Hassan Ibn Balaz, kadhi wetu wa mkoa, naye vile vile kwamba ni mmoja katika watu wa mada katika semina yetu hii ya leo. Na vile vile kwamba mimi nazungumza hapa ni Sheikh Abdallah Omar Yondu, naye kwamba leo nimesimama kama MC wenu hapa. Kwa hiyo inshallah naye ni mmoja katika watakaopata semina inshallah wetu hapa, ili aweze kumsimamisha mgeni rasmi hapa aweze kutoa neno la ufunguzi inshallah. Nani imekwenda kwa Alhaji Sheikh Naricho, karibu angalau uweze kusema neno na kumkaribisha mgeni.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kufanikisha kuwaiteni. Tulikuwa tunategemea walimu 50, lakini naona wanaendelea kuja jinsi muda unavyokwenda. Kama mnakumbuka, maimamu pamoja na walimu wa madrasa, Shehe wa mkoa aliniteua kusimamia secretariat kusimamia jambo hili lifanikishe la ufundishaji wa elimu ya dini mashuleni. Na alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sekretari yuko hapa na imefanikisha kwa kiasi chake mpaka tumeweza kukusanyikana mpaka saizi, nadhani tuko kwenye 25 hivi na wanaendelea kuja na maandalizi yote yamekamilika vizuri. Kabla sijamkaribisha shehe wetu wa mkoa ambaye amewakilishwa na kazi hapa kama mwenyekiti wa ambaye nilikuwa nasimamia maandalizi hapa, niliomba nizungumze kama mawili matatu hivi. Mgeni wetu rasmi shehe wetu wa mkoa, na tuwe shehe tu, hata mufti, katika jambo kazi kubwa kubwa kabisa ya kwake kubwa kabisa ni kusimamia na kuhakikisha dini ya Kiislamu inaendelea. Ndio jukumu la msingi kabisa hilo. Na kwa kuona jukumu hili ni zito, ikaunda taasisi, ikashawishi ikaundwa taasisi inaitwa TISTA, Tanzania Islamic Studies Teaching Association, ambayo kirefu chake ni elimu ya dini ya Kiislamu. Taasisi hii isimamie elimu ya dini ya Kiislamu katika shule za msingi, katika shule za sekondari, kashuka shule za A level na vyuo. Na kwa nini nimefanya hivi? Imegundua madrasa ukienda wanafunzi hawapo. Ukienda mashuleni form 1, form 2 wanafunzi wa Kiislamu wengi. Wale Waislamu, wale watoto ni watoto wa Kiislamu, baba Muislamu, mama Muislamu, lakini hawajui Uislamu ni kitu gani. Kwa kugundua hilo, TISTA imekabidhiwa jukumu la kusimamia ufundishaji wa elimu ya dini ya Kiislamu katika mashule ya msingi, sekondari kama nilivyosema. Sasa shehe wa mkoa akaniteua mimi niwe mwenyekiti. Hii yote ni kujivua.
Kwamba bwana, mmeliona, aliwaiteni akawaelesha hizi kitu, akatoa takwimu hapa katika shule 162 ambazo ziko hapa mkoani katika jiji, ni shule 11 tu, walimu 11 walikuwa wanajitolea wanafundisha. Na walijieleza wazi kule changamoto kubwa ilikuwa ni wengine wasema mimi ningepata nauli, ningepata nini, ningeweza kuna nini hiyo tu. Na kweli walimu wetu wa madrasa tunaona maimamu wetu sema ningekuwa na nauli nikaenda kwenda kufundisha labda Iwambi, nikaenda kufundisha, ikaonekana hiyo, na likachukuliwa lile kama moja ya changamoto na likapangiwa mikakati, na sekretariati yetu imepanga mkakati namna ya kufanya hivi katika jinsi tunavyoendelea huko mbele. Lakini ikaonekana ili jambo lianze, lazima wote tukutane ili tupate tujenge uelewa wa pamoja. Tukisema tu tufundishe, huyu atakwenda kufundisha hiki, na alhamdulillah TISTA imetengeneza, nimeviangalia vile vitabu pale ambavyo mnaokwenda kufundisha mtapewa. Yaani kile kitabu mtoto hajasoma alifu, hajasoma kitu chochote kile, lakini ataielewa dini yake. Ataielewa dini yake, na ndio kitu cha msingi. Na hiyo akielewa itamfanya labda asome sasa, afanye kiko kwa Kiswahili. Sijaona nani yoyote mle. Naona ni kinamweleza Mungu yuko na, yani inaeleza utaswalije, inaeleza vitu vingi lakini vimerahisishwa sana. Kwa hiyo imetengeneza vitabu vile ambavyo baadaye mtagawiwa ili mkavitumie. Kwa hiyo lengo la semina hii ili katika kufundishaji kuna mambo mengi. Utaangalia katika hii ratiba ambayo mgeni rasmi tumeandaa, kuna maadili ya uongozi wa darasa. Walimu wetu wamezoea madarasa pale na kana vijana kwa sasa pale kutana na vijana wamemaliza darasa 7, wamesha wanajiona, utakutana na vijana wengine darasa 7, wengine form 4, wengine form 3, wengine form 6, wengine chuoni. Wako wahadhiri hapa watawaeleza maadili ya uongozi wa darasa. Ni kozi wamechukua watu wabobevu katika mambo hayo. Wako walimu hapa watawapa mbinu za kufundisha, mbinu za kufundisha. Utalimududi darasa, utafundishaje? Na vifaa gani vya kutumia kufundisha? Pia hapa mgeni rasmi wataelezwa maandalizi ya ufundishaji. Katika kufundisha huendi tu unakwenda tu umetoka huko unaingia darasani, unajipa muda kidogo kwamba naenda kusema nini, mtaelekezwa hapa kwa kifupi sana. Pia kutakuwa na namna ya kufundisha, kutakuwa na mfano kidogo namna ya kufundisha. Kwa hiyo lengo la semina hii ni kutujengea tuwe na uelewa wa pamoja, tunaenda kufanya kazi ambayo inafanana. Nikienda leo shule ya msingi hii na nikienda kule namkuta mwenzangu ni hicho hicho, ni hicho hicho, ni hicho hicho, ni hicho hicho, vizuri kabisa. Kwa hiyo ndio lengo la semina hii. Kazi niliona niseme machache haya ili wenzangu hao ambao wamekuzulia, tunashukuru. Kama tunavyofahamu mambo ya kheri haya, mpaka mtu katoka kwako kuja kukaa hapa, mashehe wetu anakuambia unakuwa umependelewa sana na Mwenyezi Mungu. Tuombee wenzetu ambao wana fikra ya kuja hapa waje. Na mimi napenda kabisa mtu akishapata darasa hili asiache kabisa kuondoka bila kwenda. Hii yote ni namna ya kujivua. Asiache kabisa bila kupata, kwa sababu kuna vipindi ni kimoja tu kwa wiki kinafanyika kila mahali. Na nilikuwa nakuomba kwa sababu bwana wewe umekubali na umeonyesha mfano, kuna mwenyekiti wetu ambaye atajitambulisha ndio mwenyekiti wa Sabili Foundation. Na kuomba hiki kitu kwa sababu kazi ya ualimu ni endelevu. Tuombe tu hapa kio kama kituo. Tukitaka kukutana kuna jambo letu tufanyeje? Kuna kupeana mbinu mara kwa na kuomba turuhusu. Tuna hata ofisi, ukimaliza jengo lako tupe hata ofisi moja hapa, walimu wanakutana kufanya fikra dini gani dini ya Kiislamu inakwenda mbele. Tutakuomba sana hilo utukubalie tu. Na umeonyesha mfano katika michango ambayo mlikuwa mmeahidi kutoa kila Ijumaa, yeye katoa ya mwaka mzima. Mashaallah, mashaallah. Kwa hiyo hata hivi amefanya maandalizi, unaona facility zipo hapa. Kwa hiyo nakuomba tukubalie tu hapa kiwe kituo hapa, walimu tukitaka tunapigana, njoni jamani tupeane mbinu hapa. Njoni tutapeana, kwa sababu hii kazi ni endelevu. Mnakwenda kuanza kazi, mtakutana na changamoto nyingi. Lazima tukikaa hapa tuje tuzijadili, hii tunakwenda nayo vipi, hii tunakwenda vipi. Kwa hiyo machache kazi sana, kukaribishe ufanye kazi ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi. Karibu sana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa baad. Ndugu mgeni rasmi, ndugu yangu Shekh Khalfan, Shekh wa wilaya Shekh Abdallah Yondo, mwenyekiti wa secretariat ndugu yangu Chande na Licho, wakufunzi wote, wanasemina, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu mgeni rasmi, nimepewa kazi ya kukukaribisha, lakini kabla ya kukaribisha niseme mawili alafu nikukaribishe.
Jambo la kwanza ni wakumbushe wanasemina kwamba binadamu tulivyoumbwa, yani tuna majukumu mawili ya msingi. Jukumu la kwanza ni kuhakikisha mtu anaishi mpaka anafikia ajalin musamma, siku aliyopangiwa kufa. Asijiue kabla wala asichangie kufa kabla. Jukumu la pili mwanadamu amepewa kuhakikisha atakapoondoka binadamu awepo. Yaani unapoondoka usiondoke wewe ulipatikana alafu hujazaa. Haya ni majukumu ya msingi ya mwanadamu. Lakini pia katika dini kuna majukumu mawili. Mtu akishakuwa Muislamu ana jukumu la kwanza ambalo halitoki, ni dhima kwake kuhakikisha dini inatekelezwa, na hana udhuru wowote. Dini isipotekelezwa katika jamii atakuwa yeye ni masul kwa kiwango alichojaliwa na Allah. Na jukumu la pili, atakapoondoka dini inakuwa imebakia. Dini ili ibakie, dini ina changamoto. Sisi tunataka dini ibaki na wengine wanataka dini zao zibaki, na wote tunaowapigania ni hawa wanadamu. Kwa kila mtu ana mbinu zake kuhakikisha kwamba wale wanadamu wanakuwa kwenye dini yake na wanaendelea kuifanya dini yake ibaki. Kwa tumeitana hapa kufanya moja katika majukumu ya msingi ya kila Muislamu. Tukiyafanya sisi, kuna watu mamia dhima zitaondoka. Mwenyekiti wa secretariat amesema hapa kwamba shehe wa mkoa mjanja alipoona kwamba hii dhima iko mabegani mwangu na nitatakiwa kwenda kumjibu Mungu, alichofanya akateua mwenyekiti kwamba bwana, ili jukumu lifanye we na wenzio. Takbir! Na ujanja sio kosa. Kufanya jambo kwa ujanja sio kosa. Sasa na sisi tuwe wajanja. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Baada ya kuyasema hayo mwenyekiti, pamoja na shukurani za mwenyekiti mwenzetu hapa, na mimi pia napenda kushukuru kwa unavyojitoa katika Uislamu mkoa wa Mbeya, lakini kipekee katika kuisaidia hii secretariat na walimu hawa hadi mambo yanafanikisha kama alivyoomba, na nimeona umekubali hapa. Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri. Baada ya kuyasema hayo, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya secretariat, kwa niaba ya wakufunzi, sasa napenda kukukaribisha uweze kuzungumza na wanasemina, utufungulie semina yetu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar, lillahil hamd. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya na uzima na kutujalia kuwa pamoja katika hali kama hii katika jambo la kheri, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshasema wazi pale wanapokutanika watu kama hivi kwa ajili ya jambo la Uislamu, malaika huwa wanawafunika kwa rehma na huwa wanawaombea dua. Kwa hiyo kuna wengi ambao hawajakutana kama hivi. Sisi hivi sasa wengine wako kwenye kutafuta riziki huko, sisi tupo kwa ajili ya dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndio jihadi yenyewe katika kuipigania dini. Tusifikiri kwamba jihadi kushika mapanga tu, bali jihadi pia kuwasaidia watu katika kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, natambua wapo wa shekhe wetu wa wilaya, Sheikh Abdallah kiongozi wangu, lakini kadhi wetu ndio kadhi wetu wa mkoa hapa, hasa wa hesabu shule za Iyunga kule wote wanamfahamu kule, na ndio muasisi pale msikiti wa Iyunga pale katika harakati mbalimbali za msikiti pale Iyunga, lakini ndio mwalimu bobezi. Kwa hiyo mtachota fikra nyingi ambazo zitasaidia katika ufundishaji wenu.
Kwa sababu upande wa elimu yeye alikuwa ni mwalimu tena mzuri mno, na alikuwa ni maarufu sehemu mbalimbali hapa Mbeya, watu walikuwa wakimfahamu. Kwa hiyo upande wa elimu mtachota elimu mbalimbali iliyokuwa ikitumika katika ufundishaji huko mashuleni, pia atawasaidia katika kuwapa na nyie elimu hiyo. Kwa hiyo ni bahati iliyoje kuwa na mwalimu ambaye ni mzoefu, lakini pia ni DC ambaye alikuwepo zamani mkuu wa wilaya, lakini pia ni kiongozi wetu katika halmashauri ya BAKWATA, lakini pia ndio kiongozi katika msikiti wa kule, msikiti wa Forest mpya, na nadhani mkienda Forest mpya mtakuta mabadiliko kila siku yanafanyika kule, yote kwa ajili ya mzee wetu. Kwa hiyo hii ni bahati iliyoje Mwenyezi Mungu kutupa mtu kama huyu katika kuiongoza jumuiya kama hii kwa ajili ya ufundishaji mashuleni na katika kupanga mipango mbalimbali katika kutekeleza majukumu ya mashuleni. Jambo jingine pia nina mambo tu 15 kwa haraka haraka nitatumia kuwapa nasaha, lakini miazingatie kwa kweli kweli. Yani la mwanzo kabisa ni syllabus. Ufundishaji wa mashuleni uzingatie syllabus zinazowekwa kule mashuleni, na katika ufundishaji wenyewe pia muwe makini katika kuwafundisha watoto namna ya kujibu maswali, wajibu vile vile. Kuna makosa yanatokezea, utakuta kijana anajua elimu ya dini, anao uwezo, lakini katika namna ya kujibu muzingatie vile vile wanavyojibu kule mashuleni. Yani namna ya kujibu kunakuwa kuna matatizo kidogo vijana wetu wengine katika kujibu, anavyojibu tofauti na vile anavyojibu madrasa. Madrasa tunavyojibu tofauti na huku mashuleni kidogo. Huku wanaosahihisha wengine uwezo wao wa kielimu wa dini unakuwa ni mdogo, kwa hiyo anasahihisha kwa mujibu wa kitabu kinavyosema. Sasa mwanafunzi mwingine anaweza akaelezea tofauti na kitabu kinavyosema, akaelezea kwa mujibu wa madrasa alivyofundishwa. Kwa hiyo ufundishaji wa mashuleni tunaotumia uwe tofauti kidogo na upande wa madrasa, vitu vile vile, lakini namna ya kujibu, kwa sababu ya makosa ya wasahihishaji yanakuwa kuna changamoto ya usahihishaji. Na hili mimi niliwahi kumuuliza huyo ambaye sasa hivi anaisimamia mitaala ya elimu baraza la mitihani, ambaye amechukua nafasi aliyokuwa nayo Joyce Ndalichako, Dr. Mohamed. Nimemuuliza uso kwa uso, kwa nini vijana wetu wapo ambao madrasa wamepitia lakini wanafeli sana? Akasema namna ya ujibuji, namna wanavyojibu, anajibu kama vile yuko madrasa, anaelezea kama vile yuko madrasa, hajibu kwa mujibu wa vitabu vile. Sasa wasahihishaji pale wao huwa, na utakuta msahihishaji yeye sio fani yake elimu ya dini, yeye ni mwalimu wa Kiingereza, basi anapewa jukumu la kusahihisha dini. Sasa yeye anaangalia kitabu kina semaje na majibu aliyopewa pale yanasemaje. Uelewa wao unakuwa sio mkubwa kivile kama uelewa wa ambao waliokuwa nao walimu wa madrasa. Sasa katika ufundishaji tujitahidi wanafunzi tuwajenge wajibu kwa mujibu wa vitabu, na ndio sababu tukahamasisha vile vitabu vinunuliwe. Na ndio sababu vile vitabu tunataka vitumike na wanafunzi pia wahamasishwe hilo. Lakini pia katika syllabus upande huo wa shuleni tujitahidi kuzingatia hilo, lakini upande wa madrasa nazo zetu, nyie wote mmetoka katika madrasa, nasaha madrasa zote sasa hivi ziwe na syllabus, zisifundishe tu ili mradi tu tunafundisha, ziwe zina syllabus kwamba watoto mwaka wa kwanza ni wafundishe nini, mwaka wa pili ni wafundishe nini. Mtoto anasoma miaka 10 hajulikani uwezo wake uko wapi. Yaani ziwe na syllabus na vitabu kwa age. Miaka 3 mpaka 4 kitabu gani asomeshwe, miaka 4 mpaka 5 vitabu gani asomeshwe, yaani kutegemea na umri na darasa. Yaani mtoto pia, watoto tuwape shahadati. Kama mfano mimi nimetoa mfano tu hapa tulipo Sabili, kuna shahada ya watoto hata wale wanaokuja kwa muda miezi 3, miezi 6, mwaka, miaka 3. Kuna watoto wanajengwa kwa muda wa miaka 3, kuna watoto wanaojengwa kwa mwaka mmoja, na kuna shahada zao special. Anajulikana huyu mustawa wake mwaka mmoja amesoma nini. Amekuja hajui kusoma wala kuandika, lakini ndani ya mwaka mmoja anazungumza Kiarabu fasaha. Kwa nini isishindikane kwenu? Inawezekana. Changamoto tuliokuwa nayo kwenye madrasa zetu, tunafundisha sana, Tunatumia nguvu kubwa mno, lakini kwenye nguvu, kwenye syllabus hatutumii. Yaani syllabus zile kwamba kesho nikienda darasani namfundisha mtoto ni kitu gani. Kuna syllabus za wiki nzima, kuna syllabus za wiki mbili, za wiki tatu, za mwezi. Ushapanga kwamba ndani ya mwezi mmoja hata mzazi akija akiuliza anajua mtoto wake ndani ya mwezi mmoja amesoma kitu gani. Yaani syllabus muhimu sana, hata kwenye madrasa zetu tuzipangie syllabus kwamba unafundisha mwaka wa kwanza kitabu gani, durusu lugha al-arabia. Kitabu cha pili mwaka wa pili unafundisha kitabu gani, aljadidi cha lugha ya Kiarabu. Sijui chochote utakachotumia, lakini wewe eka mpango wako mwenyewe. Ni kwamba kwa mwezi watoto wangu lazima wawe na uwezo fulani, kwa miezi 6 wawe na uwezo fulani, kwa mwaka uwezo fulani, miaka 3 uwezo fulani. Mtoto ajulikane uwezo wake umefikia wapi, na hata uhamisho akipata. Wenzetu wameendelea. Nilikuwa na mgeni kutoka Algeria, yuko wapi? Salah alikuwa hapo, anapiga picha. Yuko nje hapo, anazunguka duniani kwa baskeli yule. Kule kwao wanazaliwa hali ya kuwa hawajui Kiarabu. Wanazungumza lugha ya Amazigh na Kibarbar kile, kama wapo Wabarbegi hapa Tanzania. Umeona? Wapo lugha kama tatu zile. Wanazaliwa hawajui Kiarabu. Lakini miaka 6 mtoto anazungumza Kiarabu, miaka 7 anazungumza Kiarabu fusha kabisa. Tena kizuri. Na amezaliwa baba na mama wote hawazungumzi Kiarabu. Yaani au yeye watoto hawajui sio lugha yao Kiarabu. Lakini namna wanavyowapangilia wale watoto. Na bahati nzuri tuna walimu ambao wamesoma Algeria, Sheikh Abdul Qadir anao ushahidi pamoja na Sheikh Ramadhani pale, wamechukua shahada kule kwao, wameona namna gani wenzetu walivyokuwa active katika ufundishaji. Yaani wako makini sana katika ufundishaji. Sasa sisi tusipofundisha kwa syllabus, tukawa tunasokomeza tu watoto madrasa zetu mashuleni, tunakuwa hata wazazi wanakuwa wanatudharau. Yaani mzazi atakuwa anamheshimu mwalimu wa shule kuliko mwalimu wa madrasa, baadaye tunalalamika tunadharauliwa. Kumbe sisi wenyewe wakati mwingine tunakuwa ndio tunasababisha hizo dharau zionekane au hizo dharau tuonyeshwe na wazazi. Kwa sababu mzazi anapoona maendeleo ya mtoto wake anapima na yeye, naye ana akili, anaangalia uwezo wa mtoto huku na uwezo wa mtoto huku. Sawa, akishaona kwamba huku mtoto muda mfupi anafika sehemu kubwa, huku muda mrefu anatumika hafiki mbali, basi inakuwa dharau pale, hata hana heshima na mwalimu wa madrasa. Sasa nini ambacho tunachokosea sisi? Tunatumia nguvu kubwa. Walimu wa madrasa wanatumia nguvu kubwa kuliko walimu wa mashuleni. Changamoto yetu sisi tunafeli kitu kimoja kwenye upangiliaji wa masomo katika ufundishaji, na ndio maana faida ya semina hii. Yupo Sheikh Siasa mzoefu mkubwa Sudani, wanajulikana kwa uwezo wa ufundishaji, na yeye ndio fani yake, ushanifahamu eh? Katika mitaala, katika ufundishaji ndo amesomea kule, umeona. Sasa lazima tuyazingatie haya watakayotupa viongozi wetu hawa wakufunzi, kwa sababu watakapotupangia vizuri, na wewe ukipangilia madrasa yako vizuri, wallahi utafika mbali na mzazi atakuheshimu. Hapa inafika hatua wazazi wana marafiki hawa walimu, yani wanakuwa kama ndugu, yani kwa sababu ya maendeleo ya mtoto. Mzazi anaweza akachukua hata 20,000 40,000 akampa mwalimu kama zawadi kwa ajili anavyomwona mtoto wake anavyo improve, anavyoendelea. Tunaporudi madrasa zetu tupangilie kama Sheikh Abdul Qadir pale au Sheikh Muhammad pale wa barabara ya 8, kuna mpangilio tumepanga pale. Wiki ya kwanza anasoma kitu gani, wiki ya pili anasoma kitu gani, wiki ya tatu anasoma kitu gani, mwezi mzima anasoma kitu gani. Yaani mtoto anajulikana miezi 6 amesoma nini, mwaka mmoja amesoma nini, miaka 3 amefikia wapi. Hilo lazima tulipangilie. Na ufundishaji wenu hata mashuleni uwe hivyo hivyo, uzingatie syllabus na muda na umri. Sawa? Lakini jingine lile la majibu msilisahau. Jambo jingine, hizi madrasa zenu mtakapoenda huko mtoe hata certificate, muone certificate shahadati. Sawa? Certificate ya mwaka mmoja, miaka 3. Yaani madrasa muipangilie kwamba mtoto akisoma miaka 3, wale ambao wamesoma miaka 3 mfululizo wamepata uwezo wa kitu fulani, wafanye nini? Wapewe shahadati. Wale wanaosoma miaka 5 wapewe shahada, ili hata atakapohama, ametoka shehe pale, sijui ametoka madrasa fulani anaenda kwenye madrasa ya Nzovu, Aondoke na barua ya madrasa alipotoka na shahada alipotoka. Tuwe na heshima kidogo, hata wazazi waone kwamba walimu wako serious. Si mmefahamiana shuleni ukihama si kuna nini? Kuna barua ya uhamisho na maendeleo ya mtoto, ili yule mtoto, yule mwalimu mkuu wa shule nyingine ajue kwamba nimeletewa kilaza au nimeletewa mwanafunzi bora, ajue namna gani ya kumwandaa pale alipo. Na madrasa muwe na mfano huo. Yaani ametoka Nzovwe pale, sawa, anaenda Nzovwe tu upande wa pili kwa shekhe wangu pale Yusuf pale bwana, lazima patoke barua kwa Shekhe Yahya, inaenda kwa nani? Kwa Yusuf. Ile barua tena ionyeshe na maendeleo ya mtoto yako vipi, na nasaha kama zipo pale, ili Yusuf ajue anaanza naye vipi. Umefahamiana eh? Jambo jingine swala la mtihani nimeeleza, tahadhari katika madrasa, mashuleni huko. Madrasa alhamdulillah sasa hivi kuna vitambulisho tunatoa. Jamani, nawahimiza pia, shekhe wa wilaya yupo, kila mwalimu wa madrasa awe na utambulisho. Sawa, na vipo vitambulisho ambavyo vinaingizwa kwenye system. Sawa, vipo kwa Sheikh Abasi mshauri pale. Sawa, chukueni vitambulisho hivi ili mjulikane, mfahamike popote pale kwamba wewe ni mwalimu wa madrasa, kwa sababu usije zikaja madrasa za ajabu ajabu, au ukaja mitihani baadaye ikawa huna mtu wa kukusaidia kwa sababu huna kitambulisho cha aina yoyote kile. Sawa, na hata mashuleni huko mnapoenda mwe na kitambulisho, sawa, ili wakutambue, kwa sababu kuna kadhia zilitokezea huko nyuma. Tahadhari, ndugu zetu tulikuwa tunashirikiana nao pale Masjidi fi Sabili la, walipata mtihani mkubwa, lakini hawakuwa na vitambulisho vya aina yoyote ambavyo vinawatambulisha wao ni kina nani. Sawa, kama mnakumbuka na kina Sheikh Jumanne, sawa, na wengineo. Sawa, zilikuwa zinafanyika semina pale, lakini hawana vitambulisho vyote vya kuwajulisha wao ni kule BAKWATA Taifa wanakiri kwamba huyu madrasa hii inatambulika. Sawa, hii ni tahadhari ambayo tunawapa tu, kwa sababu wengine huzitumia hizi mashule vibaya. Sawa, sasa ikawa wewe una utambulisho inakuwa inakusaidia kwamba hapana, huyu kashapewa mafunzo mazuri na mafunzo yake hanini, na anajulikana na anafahamika. Kwa hiyo haiwezi kutokea changamoto yote kwako. Sawa, 10,000 lakini itakusaidia wewe katika mambo mengi. Sawa, mambo mengi. Hata baada ya siku za mbele tumepanga Sheikh wa mkoa, hata pakitokezea futari zile sadaka zile, unakuja na kitambulisho chako unaonyesha. Hakuna atakayepewa bila kitambulisho. Lengo ni kwamba ile pia kuweka heshima kwako wewe kwamba mimi ni nani. Sawa? Yani wewe mwenyewe ukajitambua mimi ni nani na ninafahamika na ninatambulika na madrasa yangu inatambulika, badala ya kuwa kiholela. Sawa? Hapa tunakuja tunaulizana mara mbili, madrasa gani? Hebu tuonyeshe hivi na hivi, kwa sababu hutambuliki. Sawa? Huna utambulisho wote na hujajitambulisha. Sawa? Madrasa yako pia haijajitambulisha. Kuna shahada ya madrasa na kuna shahada ya kitambulisho cha mwalimu, vyote viwili unatakiwa uwe navyo. Sawa? Jambo jingine, dhima. Hii kazi bwana ni ya dhima. Sawa? Nyinyi kila mmoja mnaifahamu. Sawa? Na mimi mwenyewe ni mwalimu. Sawa? Hii ni kazi ya dhima kweli kweli. Mimi wakati mwingine nalia wanafunzi wasipokuja. Yaani naweza nikaja nikawa na darsa basi wanafunzi hapo nalia, natoka machozi, nachukua juu, napiga bakora na kasirika na nini, kwa sababu najua dhima ambayo ninayo mbele ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Ni kazi ya kujitoa. Sawa? Ni kazi ya kujitoa. Yaani hii kazi ni ya pekee, tofauti na kazi nyingine. Sawa? Ni kazi ya kujitoa, ni kazi ya dhima, kile ulichosoma wewe. Sawa? Kama hujakisomesha ina maana wewe unajitengenezea kaa la moto siku ya Kiyama. Sawa? Na utaunguzwa nalo. Sawa? Yaani uhakikishe kila ilmu ulioisoma, kila ulichokisoma, hakuna hata kipengele kimoja ambao hujawahi kukisomesha. Sawa? Ni kazi ya kujitoa, lakini ina faida kubwa. Kwa sababu gani? Nyinyi ndio mnaoitengeneza nini? Jamii. Nyinyi ndio mnaotengeneza kizazi cha mbele. Shanifahamu eh? Lakini malipo yetu asilimia kubwa elimu ni mbele ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Duniani tunajitoa tu. Umeona hata hii kusema kuweka nauli 5,000 20,000 ni nini tu, yani kiasi cha kutupunguzia tu ule uzito tu basi. Ushanifahamu eh? Yaani inatupunguzia tu uzito, lakini bado. Ushanifahamu eh? Bado sana, lakini ni kwamba ni kazi ambayo inatakiwa ya kujitoa, Na kazi ya dhima, inabidi tuwe na subira. Lakini katika hili nitakuja kulieleza faida yake huko mbele. Jambo jingine, hawa watoto mnapoenda mashuleni, mwajenge mapenzi ya kuisoma hiyo elimu ya dini ya Kiislamu. Kwanza msifanye vurugu kwa kuwafosi, yani mtumie namna nzuri ya kuwajenga wapende kufanya ule mtihani wa Islamic knowledge. Yani afurahie. Jengine afurahie kukuona wewe mwalimu. Walimu wa madrasa tuna kawaida moja, wengine sawa, bakora tunazitumia sana, lakini mpaka inafikia hatua watoto wanakukimbia. Ushanifahamu eh? Wanaogopa au wanamuogopa mwalimu fulani. Ushanifahamu eh? Wanafunzi watoto wapende kukuona, watamani kukuona. Ushanifahamu eh? Yaani wasijisikie raha wakisikia mwalimu fulani anakuja kipindi chake, wanafunzi wawahi kufika. Sawa, ili tunatakiwa tulitengeneze kwa mapenzi na tuwe na saikolojia nzuri ya kuwavutia watoto. Sisi hapa madrasa, muulize Sheikh Abdul Qadir pale, huwa tunachukua mpaka pipi, wakati mwingine tunanunua shilingi 5,000, pipi 5,000 pakiti moja. Pakiti moja 5,000, basi mtoto tunauliza maswali, atakayejibu anapewa pipi. Basi watoto mapema wanakuja. Na kuna siku akishajua mwalimu fulani yuko darasani wanawahi. Wakijua mwalimu fulani anachelewa basi unaona nini anawahi, basi wao wanachelewa. Inategemea na mwalimu anayempenda, anayejua kuwajenga kimapenzi. Sawa? Yaani mwanafunzi akisikia mwalimu fulani amesafiri basi hana raha. Hata inafikia hata madrasa anataka atoroke. Yaani anatoroka kwa ajili ya mwanafunzi fulani kasikia amesafiri. Sawa, sitaji kwa sababu walimu wangu wapo hapa hapa. Yaani siwezi kutaja, lakini mimi nina watoto wanasoma hapa hapa. Basi akisikia mwalimu fulani amesafiri naye anakuwa mtoro. Anakimbia naye. Mpaka mtoto wa Sheikh Abdallah pale anakimbiaga. Sawa? Kwa sababu kashajua mwalimu wake anayempenda hayupo. Yaani mwalimu anayempenda hayupo, basi madrasa anakuwa mvivu kidogo. Lakini mwalimu akisikia fulani yupo, madrasa hachelewi. Sawa? Kwa hiyo tujitahidi wanafunzi wetu kuwajenga wa shuleni na madrasa wazipende, yaani wawe na mapenzi ya kupenda kipindi cha dini, hasa mashuleni huko. Hasa mashuleni kuna watoto kule hawajui hata madrasa ni nini. Mimi nafahamu kuna Sheikh Ramadhani, kuna madrasa anazofundisha pale, nusu yake hawasomi madrasa watoto, nusu yake watoto hawasomi madrasa majumbani mwao. Kwa hiyo wapende kule, na mimi nina matokeo mazuri. Nina wanafunzi nilikuwa nikifundisha St Mary's pale, nikienda baadhi ya siku naambiwa pale mwalimu wenu ajaja hapa, wananiita mimi nakaa jirani pale. Wallahi nilikuwa nikienda nikufundisha, kuna wanafunzi wazazi wao ni walimu pale, lakini walikuwa wasomi madrasa. Basi wale watoto wamelazimisha wazazi wao waje madrasa, na wale walimu wanawaleta hapa kila siku. Tena wanawahi wa kwanza kufika hapa. Wale watoto wa St Mary walimu wao yani wazazi wao walikuwa hawaleti madrasa. Lakini pia walikuwa wakimwona mwanangu uwezo wake ule Abdallah, basi wakawa wanasema, unasoma madrasa gani? Madrasa fulani. Basi wakawa wanawaleta watoto hapa kuja kusoma. Sawa, lakini haya yamejengwa na nani? Wale wanafunzi baada ya kumpenda mwalimu. Kwa hiyo wanataka na huko alipo wamfate huko huko alipo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tujitahidi tujenge mapenzi, watoto wapende madrasa wenyewe bila kulazimishwa na bakora. Sawa, tutafute mbinu za kila aina za kuwajenga. Jambo jingine, hili swala la kujitoa faida yake kubwa. Kuna wazazi, kuna walimu ambao wamefika mbali leo kwa ajili ya kujitoa. Sawa, mimi nitawapa mfano mdogo tu. Kulikuwa kuna Msaudi pale Dar es Salaam. Sawa, mimi mwenyewe nilifundishwa na Msaudi na nilifundisha Msaudi. Alikuwa akipita mashuleni anafundisha kipindi cha dini. Anafundisha kipindi cha, na humo humo mashuleni ndo kapata connection shekhe. Kuna kitu kinaitwa connection hicho. Humo humo shuleni kapata connection. Tena na mwanafunzi wake ndo kampa connection. Mwanafunzi kampa tena, mwanafunzi kampa connection gani? Baba yake mbunge akamwambia, bwana baba anamaliza, hataki kuendelea na ubunge. Sasa mimi nampendekeza, nimemwambia baba nampendekeza mwalimu wetu wa shuleni wa kipindi cha dini. Sawa? Ni mhandisi lakini ni pia mwalimu wa dini mashuleni alikuwa. Basi akampendekezwa agombee ubunge. Yaani mtoto Mwanafunzi kamwambia baba yake, akamwambia baba, ukimaliza umeniambia kwamba uendelee tena na ubunge, lakini kuna ndugu yetu bwana na kushauri yule ndo afu tena na master, msomi mzuri na uchungu na nini. Basi na kweli akaitwa na yule mbunge akaambia, uko tayari kuchukua nafasi yangu? Ndio, niko tayari. Basi chukua fomu. Basi angalia sasa connection hiyo. Mwingine alikuwa akitufundisha sisi mashuleni, mimi kanifundisha, sisemi uongo, yani kanifundisha somo la dini, japokuwa kidogo siku za mwisho mwisho, lakini kanifundisha. Umeona, lakini kapata connection pia kupitia wanafunzi. Wao wanafunzi unawafundisha hasa mashuleni, sio madrasa, hasa mashuleni. Hujui atakuwa nani yule, hujui atakuwa nani yule. Kuna mmoja shafahamu, lakini yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujitoa. Unapojitoa wewe ukategemea, sikilizeni sasa hii kanuni ya Mwenyezi Mungu, unapojitoa wewe ukategemea malipo kutoka kwa, basi hapo ndo Mwenyezi Mungu atakulipa hapa hapa duniani na lakini ukijitoa kwa ajili wewe huna utegemei malipo ya Allah, wewe ukawa unajitoa kwa kulazimishwa, kwa nini? Basi usitegemee kwamba utapata malipo hapa duniani na malipo ya huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapojitoa kote kote, basi lazima upate manufaa. Mimi mwenyewe baada ya Msaudi kufundishwa nikajitoa mimi kufanya nini? Kufundisha mashuleni. Nilikuwa nikitembea kilomita 19 kila siku kwenda kufundisha kwa mguu. Mimi natoka Kariakoo naenda Tandale nafundisha somo la dini. Hakuna shule ambayo mimi sifahamiki Dar es Salaam. Hakuna shule ambayo sijawahi kufundisha Dar es Salaam. Natoka Kariakoo natembea kwa mguu, sio kwa gari. Kwa mguu naenda Mbezi kwa Msuguri. Unajua Mbezi kwa Msuguri? Naenda kwa mguu, sio gari. Tena naenda na kurudi. Sawa? Natoka Kariakoo nimeshafundisha Kibaha. Nilikuwa nikienda kwa gari Kibaha. Sawa? Napanda basi Mbezi, lakini silipandii Kariakoo, nalipandia Mbezi. Kwa hiyo nimeshajitoa sana, na kule kule shuleni nilipata kazi. Niseme ukweli. Namaliza SUA udaktari wa mifugo mwaka wa 5 sijamaliza, nimechaguliwa kuwa afisa mifugo wa Kibaha. Afisa mifugo wa mkoa. Ushanifahamu? Lakini sijamaliza hata shule. Mwaka wa 5. Sawa, lakini nilikuwa wamechukua cheti changu cha diploma. Ushanifahamu eh? Lakini ile kwa ni nini? Kujuana na watu kule kule, unajuana, unawafundisha, hujui unayemfundisha atakuwa nani. Kwa hiyo tujitahidi katika swala hilo. Mwana. Jambo jingine, michango. Nilifanya tashjia kuhamasisha michango ili hawa wapate kuwa na nyinyi muda wote. Sasa tufanye mikutano mbalimbali kwa ajili ya vitabu, kwa ajili ya wenu nyinyi, na nyinyi mnatakiwa mchukue nafasi yenu kuwahamasisha huko misikitini. Sawa, sio jukumu la msikiti tu katibu au mwenyekiti, lakini na nyinyi mkakamae kuhamasisha. Muongee na viongozi, mwenyekiti wa msikiti, katibu wa msikiti, au mtu yote anayeshughulika na madrasa. Sio msikiti pekee yake, hata waumini au wazazi tusiwasahau. Kama unamjua mzazi ana uwezo, mfate ajitolee kwa ajili ya madrasa yako. Ushanifahamu eh? Unaweza kukuta msikiti hauna nguvu, lakini nguvu kubwa iko kwa wazazi. Mfate mzazi moja kwa moja, mpe namba za mzee wetu Nalicho, sawa, na kina Sheikh Abdul Qadir na hawa wakufunzi, basi wanaingiza kwenye akaunti moja kwa moja. Lakini hili jambo haliwezi kwenda bila ya michango kama hii, sawa. Kama unawajua watu na pia katika hili swala hili kuliendea kwa ajili ya faida yenu nyinyi pia na faida ya Uislamu pia. Ni jihadi hiyo mnapopambana kuhamasisha watu watoe, kwa sababu kuna watu wataingia motoni kwa sababu walikuwa hawahamasishi wenzao kuwalisha nani maskini, kwa sababu tu ya kuto kuhamasisha, sio kuto, yani kuhamasisha ile kuto kuwahimiza watu. Mnajua kwamba fulani ana uwezo, lakini hamumuhimizi, mmemuacha tu. Shekhe, unaweza ukapata mtihani na wewe, sawa. Unamjua fulani yule pale, lakini huna nguvu ya kumuhimiza afanye jambo la kheri. Kwa hiyo na nyinyi walimu wa madrasa mnawajua wazazi wa fulani ni fulani, mfuateni, mwambieni akusaidieni. Jambo jingine, naomba mnapoenda huko mashuleni muhamasishe wanafunzi wanunue vitabu hivi vya dini. Na niliomba hivi vitabu wanaweza Kamati hii wakanunua kupitia kamati hii. Sawa, wakavitafuta na nyinyi muhamasishe. Sawa, jamani, nunueni vitabu kwa faida yake mtoto. Ikiwezekana hata iandikwe barua kwa mzazi. Wale wazazi, nyinyi ndio walimu, mnaangalia shule ina wanafunzi wangapi, 10, 20, basi kila mzazi anaandikiwa barua kuhamasishwa ya kununua kitabu. Kuna watoto wengine wanasoma lakini vitabu hawana. Lakini huyo huyo ambaye hana kitabu ana kitabu cha hesabu, Kiingereza, geography, social studies, ya nini, isipokuwa somo la dini hana kitabu. Sawa, somo la dini hana kitabu. Sawa. Kwa hiyo hii ni changamoto tunayo ambayo wanayo wazazi. Kwa hiyo cha muhimu ni kuandika barua wapelekee wazazi wafahamishwe. Sawa, kuhamasisha lile somo la dini, wawe na vitabu. Vile vitabu vile atakisoma mtoto wake yule wa kwanza, kisha mtoto wa pili, mtoto wa tatu, na yeye baba inawezekana hajui chochote mule ndani ya kitabu. Inawezekana akapata uwezo, akapata elimu ya dini kupitia vile vitabu. Kwa hiyo lazima tuhamasishe. Jambo jingine, walimu. Tunafahamu walimu wengine uwezo wao mkubwa, wengine elimu wao mdogo. Katika hili tulikuja na program ya Marwa. Sawa. Na sio Marwa peke yake, hata Sabili hapa kuna program. Sawa, ya kujiongezea elimu. Sawa. Hakuna mkamilifu. Hata yule anayejua naye anahitaji kusoma. Sawa. Sheikh Abdul Qadir anasoma masters pale. Sawa. Mimi mwenyewe nasoma masters, shamaliza ya kwanza, sasa hivi nachukua master nyingine. Sawa. Shafahamu eh? Kwa hiyo ina maana kwamba wote ni wanafunzi bado. Sawa?
Na mimi nasoma.
Na Sheikh anasoma, Sheikh Qadir anasoma naye. Sawa? Kwa hiyo ina maana kwamba usione aibu. Sawa? Usione aibu kwenda kujiongezea elimu kwa fulani kwa fulani. Yusuf pale walimu wote wanaojua, akijua kwamba huyu kanizidi kidogo tu anamtafuta, anaenda kusoma kwake. Sawa? Leo katoka kasoma kwa Zuberi, katoka kwa fulani kwa fulani. Akishajua kwamba huyu kanizidi lazima aende kachukue japo kidogo kule. Sawa? Na sisi tusione aibu, Marwa ipo. Taratibu za Marwa Sheikh Abdul Qadir anazo. Sawa? Walimu tunaofundisha tujiongezee nini? Uwezo. Kuna wanafunzi kule wakijua kwamba uwezo wako mdogo au uko sawa sana wewe, shekhe bala lake ile atawaambia wanafunzi wote kule. Ndio utashangaa darasani umkuti mwanafunzi hata huyu mmoja. Sawa? Kwa hiyo kumbe ashajua kwamba bwana uwezo wangu ni sawa sana wa mwalimu, basi ataambia yule mwalimu ana chochote mimi. Basi wale wanafunzi wanaona bora atufundishe mwanafunzi mwenzetu. Kipindi cha dini kikifika, mwalimu mwanafunzi hata mmoja umuoni, kwa sababu ashajua uwezo wako ni mdogo kupitia mwanafunzi huyu mmoja tu ambaye anayejua. Tusione aibu kujiendeleza. Hilo jambo nawahimiza sana. Yaani kwa sababu kila mmoja uzuri kitu kimoja, wewe hujui hiki, lakini Mwenyezi Mungu kakupa elimu nyingine ambayo unayo ijua. Sawa, hajakunyima vyote, wewe kuna kitu chengine kakupa. Hasa nyinyi walimu wa madrasa, wallahi sijui kwa nini mnaona aibu, kwa sababu wallahi nyinyi mna uwezo mkubwa kuliko wale ambao wajuu. Mimi unipe mtoto nianze kumfundisha alif b t, nianze kumfundisha alif b t, shekhe nitagombana naye kila siku, nitamdunda. Shekhe, mwaka mzima Qur'ani atakuwa haijui kusoma. Lakini shekhe, mchukue Yahya pale Wanzovu, sawa, mpe wiki mbili tu mtoto anasoma Qur'ani. Yaani uwezo wenu wa kufundisha ni mkubwa zaidi kutegemeana na akili ya yule, maanake nyinyi mnafundisha wajinga, wajinga hasa. Sisi tunafundisha wale ambao kidogo wana uwezo wao, yani vitu vingine hata hujamaliza kufundisha yeye kashajua. Yaani kashajua, kashafahamu. Kwa hiyo uwezo wenu nyinyi ni mkubwa zaidi. Tatizo ni moja, kuona aibu ya kujiongezea elimu. Sabili hapa tumeanzisha programs kila siku ya ngapi, ya Jumaa ngapi? Program ya kufundisha walimu. Alhamisi au Jumaa ngapi? Alhamisi. Wanakuja baadhi ya walimu hapo. Kuna mmoja sio Majengo, sio wapi, sio wote wanakuja hapo jua. Wanafundishwa somo wanalotaka, lugha, Kiarabu, sio dini, nini, fiqh, chochote wanachokitaka. Wana programu yao ya malipo ndogo sana. Yaani ndogo, sio 5,000 kwa miezi mitatu, sio 10,000, sio miezi mitatu. Bei gani eti Sheikh? Miezi mitatu 10,000? Miezi mitatu 30,000. Lakini hiyo yani ni kama vile uone uchungu kwamba umetoa pesa, sio kwamba ni malipo, ni kama uone uchungu kwamba umetoa pesa, ndio maana unapambana, utajitahidi wewe kuja kila siku. Yaani kwa sababu si umetoa pesa, ingekuwa bure kabisa, ingelikuwa siku nyingine unakuja, siku nyingine hauji.
Ipo program hapo juu na Marwa ipo program. Uzuri Sheikh Abdul Qadir yupo pale. Tusione aibu. Sawa. Kwa hiyo kujiongezea nini? Maarifa. Alafu jingine madrasa zetu, Shekhe wa wilaya, toa hamasa na kushauri, pitia msikitini humo, maimamu hawa walimu wa madrasa hali zao dhaifu sana. Mishahara hatuna uwezo sisi, tunatoa posho, hatutoi mishahara. Sasa vitu vingine vidogo vidogo tujitoe. Sawa? Tumefahamiana jamani? Baskeli. Hizi baskeli zinasaidia hiyo nauli hiyo, angalau itakusaidia njiani, utatafuna na kitu. Sawa? Jambo jingine madrasa zenu tupambane, yani ufalme hauwezi kujengwa, dini yetu pia haiwezi kujengwa kwa vitu viwili, bil ilmu wal malu, elimu na mali vinaendana. Sawa? Kwa hiyo hizi madrasa zetu tuzihamasishe zifanye kazi mara tatu kwa siku, mara tatu kwa siku. Una madrasa asubuhi, inawezekana katika vyumba vitatu vile vya madrasa, kimoja kitumike kama nursery school. Sawa? Tuliwahi kujaribu kule kwa Sheikh Zebela, nani? Zebele kule. Tuliwahi kujaribu na alifanikiwa. Unakodisha asubuhi kwa nani? Mwalimu wa nursery school. Ingalau inamsaidia mwalimu au inasaidia msikiti japo kidogo. Mchana wanaingia wanafunzi wa madrasa. Usiku tengenezeni hata tuition. Hili ni somo mnaloenda kulifundisha Islamic knowledge, na hapa siri. Islamic knowledge si mnafundisha mashuleni bure? Si mnafundisha bure? Walimu hawalipi, wanafunzi hawalipi, sijui. Mzazi ukimwambia nitamfundisha tuition usiku baada ya maghrib atalipa. Yaani ekeni tuition baada ya maghrib. Sio lazima tuition ya Islamic knowledge, hesabu, geography, physics, sawa, chemistry. Tafuteni walimu, mwambie darasa nakupa hapo, kila mwanafunzi kichwa kimoja 5,000, sawa. Katika hiyo 5,000 basi madrasa itachukua shilingi 2,000, mwalimu atachukua 3,000 labda, sawa, au shilingi 10,000 madrasa itachukua 7,000. Yani mtagawana, yani madrasa itachukua chochote na yeye mwalimu atapata cha kwake, atakuwa hakodi. Yeye hakodi, inategemeana na kichwa. Ina maana madrasa inatumika asubuhi mpaka usiku na sisi tunapata faida, sawa, angalau yani faida tunapata angalau ile madrasa inaingiza kipato, lakini na kile kipato kinakusaidia na wewe mwalimu wa madrasa na kinasaidia pia msikiti, sawa. Kama hamna msikiti, ina maana kitasaidia hiyo madrasa kuijenga vizuri, lakini madrasa muda wote na yule aliyeijenga anapata thawabu zaidi, kwa sababu asubuhi inatumika, mchana inatumika, usiku ina masaa 24 inatumika, sawa. Hilo la muhimu. Lakini pia tuhamasishe, kuna vituo vya tuition vya bure vya masomo ya elimu ya dini ya Kiislamu Jumapili kwa Sheikh Abdallah pale, sawa, wanakuja wanafunzi kusoma. Na ombi hili la kuwa na ofisi hapa, sawa, mimi mwanzo nilikuwa sijalipendelea, mwanzo nilikuwa nataka ofisi iwepo pale Masjid fi Sabilillah kwa Sheikh Abdallah, ofisi yenu iwepo pale. Lakini mmoja katika vijana wa Sheikh Abdallah yuko pale pale, akanambia, bwana, bora ofisi iwe kwako. Kamuuliza, kwa nini iwe kwangu? Mimi natamani iwepo kule kwa Sheikh Abdallah. Asema kwa sababu kwako tuwatenganishe wanafunzi na walimu. Wanafunzi wanakutana kule, wanafunzi wa mashuleni wote wanakutana kule, walimu wasiwepo kule, nidhamu inaweza isiwepo. Kwa hiyo bora walimu wawepo huku, kule wakutane wa wanafunzi kila Jumapili. Kwa hiyo pale mnapoenda kuwafundisha, kile ni kituo, waambieni Jumapili wanaenda pale, wanakutana na wenzao, wanafundishana. Sawa? Na mratibu wa pale Sheikh Nasor Mwarabu. Yaani wale wanafunzi wa mashuleni wanakutana kila Jumapili kwa Sheikh Abdallah. Na mimi ndio nilipobanwa pale, nikamwambia ofisi lazima iwepo hapa, kwa sababu kule wanafunzi wanakutana, haiwezekani wanafunzi wakutane pale alafu na ofisi ya walimu iwepo pale pale. Ina maana heshima ya walimu na wanafunzi itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ikabidi nikubali iwepo hapa. Ili swala la ofisi kuwepo hapa hakuna tatizo, muda wowote nyinyi mko huru. Muda wote mko huru kupanga mambo yenu, mnataka kukutana mpange hapa, sawa. Na hapa alhamdulillah Sheikh Abdul Qadir anaratibu syllabus za madrasa,
Anaandika andika akiwa nacho chochote, ana vitabu tofauti tofauti vya lugha ya Kiarabu, naweza mkaona kwake mkapiga fotokopi vya nahwu, vitabu mbalimbali vya kufundisha mashuleni. Kwa hiyo mnaweza mkapiga fotokopi akawasaidieni. Jambo jingine uchumi. Huko madrasa mlipokopo madrasa zenu, hamasisheni pia vitega uchumi, kama pawe na frame ya maalum kwa ajili ya madrasa. Utakuta msikiti una frame 20 lakini hauna hata frame moja kwa ajili ya madrasa. Sawa, ni changamoto. Au frame moja kwa ajili ya mwalimu wa madrasa. Sawa? Na hili nilipigania pale Soweto. Shekhe wangu pale mwalimu wa madrasa pale akasema, jamani, hizi frame zote ina maana hamna hata frame moja kwa ajili ya mwalimu. Alhamdulillah wakakubali kutoa frame moja wakampa shekhe. Na sio hapo, hata hapa Muambe hapa kwa Sheikh Abdallah kulikuwa hakuna hata frame moja ya mwalimu.
Takbir.
Alhamdulillah kuna frame yake ya mwalimu mmoja. Iwepo vitega uchumi hata barabara 8 tayari. Sawa? Tushapanga pale kuna frame moja kwa ajili ya mwalimu baadaye. Angalau imuongezee mwalimu kipato. Haipo yeye shekhe yupo hapa na anafundisha, mkewe anakaa dukani, ndugu yake. Sawa? Yaani pawe na angalau kitega uchumi kwa ajili ya madrasa pamoja na msikiti, yani pawe na kitega uchumi maalum kwa ajili ya madrasa. Hiyo frame kama vitu vingine. Jambo jingine, madrasa zetu pia tusiboreshe. Watoto wafurahi kwenda madrasa kuliko mashuleni. Madrasa imechoka kweli kweli, akienda shuleni, shule inapendeza, inang'ara. Sasa mtoto anakuwa rahisi kwenda wapi? Shuleni. Madrasa zetu tuboreshe tiles au kuweka madawati. Ongeni na uongozi wa msikiti kuhakikisha hata rangi basi, kama una uwezo wa kubadilisha chochote basi hata rangi kila baada ya miaka miwili ibadilishwe madrasa. Yani mtoe hamasa kwa nani? Na bahati nzuri nyie wengine hapa maimamu wa msikiti. Sawa, ina maana mnatoa hamasa kwa uongozi wa msikiti kwamba madrasa zetu zifanye nini? Ziboreshwe. Mbona madawati, tiles au vitabu viwekwe. Yani almuhimu yani madrasa iwe na muonekano mzuri. Sawa? Unaona? Na nasaha tatu ambazo za mwisho nitakuwapa. La kwanza, sasa hivi kadri siku zinavyoenda ndugu zetu mashuleni wanatubana, ili kila siku tunalijadili. Mtoto wa darasa la 4 anarudi shuleni nyumbani saa 1 usiku, anatoka saa 12:30 asubuhi. Madrasa zetu sasa sisi tujitahidi hili somo la dini mashuleni tulitilie mkazo. Yaani hii shuleni tutilie mkazo, kwa sababu watoto wa darasa la 4 la 7 tuwapati humu. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tupambane huu umoja uendelee udumu. Shanifahamu eh? Na pia walimu wapambane kuhakikisha wanaenda mashuleni, kwa sababu kuna wanafunzi hatuwapati kabisa madrasa, na kuna wengine wakifika darasa la 4 la 7 form 2 form 4 hatuwapati tena. Kwa hiyo tuhakikishe tunaboresha, yani tujitahidi tunajiboresha kweli kweli, ili tuwakamate kule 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 tuwakamate. Na kule ukimkamata unaweza yule mwanafunzi wa kule ukamleta kwenye madrasa yako akaja kusoma ikiwa atakupenda. Kwa hiyo tuna maana tujitahidi tupambane kule kuwasomesha watoto kikweli kweli, yani tutumie nguvu kubwa, sawa ili mradi kwamba hawa wakipanga hivi na sisi tujitahidi tuangalie namna gani ya kuwasaidia hawa watoto. Lingine sasa hivi mashuleni darasa la 4 hatuwapati, la 7 hatuwapati, form 2 hatuwapati, form 4 hatuwapati, form 5 na form 6 ndo kabisa hiyo tena tushasahau hao 5 na 6. Sasa nguvu kubwa, mtoto wa miaka 3 sasa hivi mpaka akifika darasa la 3 tuhakikishe kashafika mustawa mkubwa, ili darasa la 4 wakimchukua huku chini sisi tushamtengeneza kikweli kweli. Yani hawa tutumie nguvu kubwa, mtoto wa nasari miaka 3 mpaka akifika darasa la 3, ili darasa la 4 akichukua mashuleni tu tushamjenga. Darasa la 5 wamemwachia kule mashuleni, tunakuwa naye basi la 5 na la 6 tunatumia nguvu kubwa kwa watoto wa darasa la 5 na la 6 kuhakikisha tunawafundisha kikweli kweli, tusipoteze hata siku moja kwa ajili yao. Tunajua darasa la 7 hatumpati tena, na wengine wakiingia form 1 tena washakuwa wakubwa, madrasa hawaji tena. Umeona? Kwa hiyo maana mpaka la 6 tuhakikishe watoto tushawafikisha kwenye mustawa mkubwa, lakini hatuwezi kuwafikisha kwenye level kubwa ikiwa sisi hatuna syllabus.
Kwa hiyo lazima na sisi tujipange kwenye syllabus kikweli kweli, na syllabus za mwanzo mashuleni ndo zile, na za madrasa Sheikh Abdul Qadir yupo pamoja na Sheikh Siasa watakuandalieni, ili mradi tuhakikishe watoto wetu tunawafikisha katika hilo. Inshallah nawatakia kila la kheri na nawaombea Mwenyezi Mungu awape subira, kwa sababu kazi ya walimu inahitaji uvumilivu mkubwa, lakini ina mafanikio na ina kheri kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.